Lakini kilichonipa faraja kubwa sana ni mchango wa nyinyi wananchi. Hongereni sana sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani na kamati ya usimamizi wa jengo hili. Hakika kwa hiyo milioni 30 ambayo tulikuwa tumetenga itatosha na chenji itabaki. Naomba tuwapigie makofi sana. Na huu ndio mtazamo wa serikali ya awamu ya 5 sasa hivi, kushirikisha wananchi katika maendeleo yao wenyewe. Itilima tunatarajia kupata hospitali ya wilaya, si ndio? Serikali tumetenga fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Itilima. Naomba tujipigie makofi. Tunatambua Itilima ni wilaya mpya na kwamba tunahitaji hospitali ya wilaya. Tumetenga katika bajeti. Na utaratibu tutakaotumia ni huu wa post account. Wananchi mtashiriki katika kujenga hospitali ya wilaya. Mwamko tuliokuwa nao, nguvu tulizokuwa nazo tuzitumie, tutumie rasilimali hizi kusimamia ujenzi huu. Na kamati za wananchi mtachaguliwa. Tunaomba wale ambao tutawachagua waende kusimamia. Zamani milioni 30 ilikuwa inaishia kwenye msingi. Kweli si kweli ndugu zangu? Zamani kwa kupitia wakandarasi ilikuwa inaishia kwenye msingi. Lakini serikali hii ya awamu ya 5 katika hiyo hospitali ya Itilima ni moja kati ya hospitali 67 ambazo zitajengwa nchi nzima. Naomba mtupigie makofi.